Ulimwengu una mengi makubwa na mazito yaliyowahi kutokea na mengi yanakuwa ni ya kutisha zaidi, lakini kwa mpira miguu zipo rekodi nyingi zilizowahi kuwekwa na waamuzi, wachezaji na makocha. Basi leo katika soka la Tanzania bara, karibu tuangazie wafungaji bora wa muda wote katika ligi kuu ya soka kandanda Tanzania bara. Ipo kila karne inakuwa na upepo tofauti unaokuwa ndani ya muongo wa mwaka fulani. Basi tambua hivi historia ya soka la Tanzania, tandika mkeka tuketi tayari kusikia vitabu vya historia ya wafungaji bora na rekodi zao katika ardhi ya rangi ya kijani, nyeusi, bluu na manjano. Ukiachana na msimu wa mwaka 2018-2019, pengine imekuwa ni ngumu na mlima mgumu kwa wachezaji kufikia hadi idadi kuanzia mabao 20 pekee kwa takriban misimu mitatu kupita bila kufikia idadi ya mabao 20. 2019 mwaka 2020, Meddie Kagere alimaliza msimu kama mfungaji bora kwa kupachika mabao 19 pekee. Mwaka 2020 mwaka 2021, John Raphael Bocco akiwa na Simba anamaliza na mabao 16 kama mfungaji bora wa msimu. Mwaka 2021 mwaka 2022, George Mpole akiwa na Geita Gold FC ya Geita aliibuka kuwa mfungaji bora kwa kupachika mabao 16 pekee. Mwaka 2022 mwaka 2023, Fiston Kalala Mayele akiwa na Yanga na Saido Ntibazonkiza akiwa na Simba walifungana kwa kuwa na jumla ya mabao 17 pekee kwa kila mchezaji. Mwaka 2023 mwaka 2024 umekuwa ni wa tofauti zaidi kwa mchezaji wa klabu ya Yanga na raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki akimaliza kama kinara wa upachikaji mabao baada ya kuzifungia nyavu mara 21, akitengua rekodi ya mchezaji Emmanuel Arnold Okwi ya mabao 20 katika msimu wa mwaka 2017 2018, na kushuhudia nyota Faisal Salum Abdallah maarufu kama Feitoto akizipachika mabao 19 pekee katika nafasi ya pili na kufikia rekodi ya Meddie Kagere kwa msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020 na kuvuka rekodi ya wachezaji wazawa kama John Raphael Bocco akiwa na mabao 16 kwa msimu wa mwaka 2020 mwaka 2021 akiwa na Simba Sport Club. George Mpole mabao 16 pekee mwa mwaka 2021 2022 akiwa na Geita Gold FC. Wachezaji Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza mabao 17 kwa msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023. Na rekodi mpya itaendelea kumtambua mchezaji Mohamed Hussein, viwanja na umma ukimtambua kama Hussein Machinga, mashine goli ya muongo iliyopita katika soka la Tanzania akiwa na mabao 26 pekee kwa msimu mmoja. Mohamed Hussein maarufu kama Machinga, mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, ndiye mchezaji ambaye anashikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu ya soka baada ya kufunga mabao 26 kwa msimu wa mwaka 1997, ambapo rekodi yake huenda ni ya kutisha kwa wachezaji wa sasa, kwani ilikuwa hivi. Katika msimu huo timu ya Yanga ilifunga mabao 30 pekee, ikiwa na maana ya kuwa mabao 4 pekee yalifungwa na wachezaji wenzake kwa msimu mzima, kwani Yanga ilichukua ubingwa kwa alama 44 huku Simba wao wakimaliza na alama 38 katika nafasi ya pili. Ni msimu ambao ulijumuisha jumla ya timu 12, ikiwa ni mwaka ambao reli ya Kigoma ilishuka daraja mpaka pale Mashujaa FC wamekuja kupata nafasi ya kucheza ligi kuu baada ya kupita miaka zaidi ya 25. Mchezaji mwingine anayeshikilia rekodi ya kufunga mabao mengi kwa msimu akiwa kama mfungaji bora ni nyota wa zamani wa klabu ya Mtibwa Sugar Abdalla Juma, ambaye alitishia rekodi ya Mohamed Hussein Machinga kwa kupeleza bao moja ikiwa ni mwaka 2005, mwaka ambao timu yake ya Mtibwa Sugar ilikwamia katika nafasi ya 7, Yanga wakitoa ubingwa huku nafasi ya pili ikichukuliwa na Moro United kwa msimu huo, huku Simba ikimaliza katika nafasi ya tatu. Mchezaji mwingine anayeshikilia nafasi ya tatu ni kifaru cha Kinyarwanda Meddie Kagere, raia wa Rwanda, msimu wa mwaka 2018-2019 akiwa na klabu ya Simba, ikiwa ni msimu wake wa kwanza kuwatumikia wanamsimbazi hao akitokea FC Gor Mahia ya Kenya. Alimaliza na mabao 23 pekee kwa msimu mzima, huku timu yake ya Simba ikitoa ubingwa baada ya kusaidiwa kuvuna alama 93, huku Yanga akimaliza katika nafasi ya pili. Meddie ndiye mchezaji wa kigeni kwenye soka la Tanzania ambaye anaongoza kwa kufunga mabao mengi kwa msimu akiwa katika maisha ya soka la Bongo. Na katika nafasi ya 4 kwa sasa, vitabu vya soka la Tanzania na historia ya vizazi vinamtambua The Key Master Stephane Aziz Ki akiwa na mabao 21 kwa msimu wa mwaka 2023-2024 akiwa na Mwananchi Young Africans. Mwandaji wa makala haya ni Philemon Mawazo na kusoma kwako nami Rebecca Barnaba. Endelea kufuatilia, tutakujuza kitakachojiri.